Unajua mimi niko na wewe tu kwenye hii dunia, kisha baba. Sasa baba na yeye hayupo saizi. Sasa kama hatutaelezana shida zetu, hatutakuwa na wa kumwambia. Nieleze ni nini tu shida. Kumbuka nimebaki mimi na wewe tu, Keni. Niambie nini shida? Kennedy, niambie basi eh? Keni, niambie, mi nitakuchukia eti.
Basi nipe muda kidogo, halafu nitakwambia kila kitu. Kwa sasa hivi sijui hata nikuanzie wapi.
Sawa, sitakufosi. Nakupa muda kidogo, dakika 5, alafu unaniambia.
Hapana, namaanisha siku mbili tatu hivi.
Aha, sawa.
Au Ashu, mi nitamwambia baba kwanza. Kama akisema nikwambie wewe ndo nitakwambia.
Vyovyote tu itakavyokuwa rahisi kwako.
Ashur, sio leo.
Aha, sawa, samahani pia. Keni, ngoja nikakupikie.
Vilionekana viatu vya kiume vikiingia katika chumba kilichokuwa na milio ya mashine mbalimbali. Isa alikaa kitandani huku akiwa anamwangalia baba yake na Ashura aliyekuwa yuko katika usingizi mzito sana. Akawa akimsemesha.
Unajua ni nini kitafuata baada ya Keni kukutana na baba yake? Mimi nitakwenda kukutana na mke wangu Ashura, binti yako, na mimi nitazishusha hisia zake zote, kwa sababu najua Keni hatakuwa na uwezo wa kumwingilia tena kimwili, na hivyo mimi nitafanya hivyo kwa sababu yeye Keni ni mke wa mtu tayari. Sasa mke wa mtu anawezaje kuwa na mke wa mtu? Haha, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeye anapaswa kwenda kwa mume wake na mimi nitamchukua mke wangu Ashura.
Basi Ashura alitaka mambo mambo yale ya usiku. Akaanza kumwandaa Keni kila mahali, lakini Keni alijikausha tu. Mara Keni akampa mgongo na Ashura akabaki akimtizama tu. Palipokucha, Keni akafungua macho yake akakutana na harufu nzuri iliyotawala pale chumbani. Akatabasamu na akaita Ashura huku akikohoa, na akamwona Ashura amesimama pembeni ya kitanda akiwa kama alivyozaliwa.
Ashura, saa ngapi saizi? Nimechelewa. Aisee, nimechelewa. Baba ataenda kunigombeza. Samahani, nitarudi baadaye.
Basi Keni akachukua shati na suruali, viatu vyake na pochi. Huyo akakimbia kama vile ameona kitu cha ajabu mle chumbani. Keni akatupia vitu vyake ndani ya gari, kisha akakimbia kwenda kufungua geti. Akarudi tena ndani ya gari, akawasha gari, akatoa kwa kasi kubwa mno, huku akimwacha Ashura akijiuliza kwa nini hataki kulala na mimi. Basi siku ziliendelea kwenda na ukakatika mwezi mzima, huku Keni akizidi kuleta excuse kila siku juu ya mambo yale ya usiku. Siku nyingine tena usiku, Ashura aliamua kumjaribu tena Keni kwa sababu ameona kila siku anarudi usiku sana na kuwa na visingizio vingi sana. Alipoingia usiku huo na kwenda kujilaza bila kuwasha taa, Ashura akamwita Keni. Keni akamwambia lala, tutaongea kesho nikiamka. Keni,
Ashura lala, tutaongea kesho nikiamka.
tutaongea asubuhi hiyo ya saa 11 unayonitorokaga kila siku.
Lala Ashura, umechoka.
Nimechoshwa na nini? Nakula na kulala, si ndio? Hebu ngoja nikae kwanza.
Ashu, usiwashe taa.
Ashura, lala.
Huwezi kuniambia mi nilale wakati mi naongea na wewe. Tena naomba nikiwa naongea na wewe usiniambie mi nilale. Mimi ningekuwa nina usingizi ungenikuta na koroma sasa hivi. Tena naomba nikuulize, hiyo mimba nitajipa mimi mwenyewe? Aha, unaendelea kujifunika shuka eh? Keni, unanikera mimi unajua. Sasa ngoja nilitoe shuka lote.
Naomba nikalale nje ya hapa ili kuepusha ugomvi.
Umeamua kwenda kulala nje, si ndio? Nipe sababu. Ni nini sababu ya wewe kukataa kulala na mimi?
Hebu kaa hapo chini nikiwa naongea na wewe.
Ashura, unanikera sasa. Hebu niache.
Kwa hiyo wewe ndio unanifurahisha? Nimechoka Kennedy na wewe. Kama wewe unaridhishwa huko nje na huyo mwanamke, niridhishe na mimi. Nimekuomba Keni ndani ya mwezi mmoja na siku 5, na leo inaenda siku ya 6, lakini hunipi chochote. Kwa hiyo unataka mimi haja zangu nizimalizie kwenye pilipili au?
Kwani ni lazima tufanye kila mwezi? Mwezi huu nimefunga sasa, sitaki sasa.
Mi sijafunga sasa, na kama hutaki ni wewe, sio mimi. Basi wewe lala tu, mimi nitajihudumia mwenyewe.
Ashura, usiwe kama hao malaya wa huko barabarani, naomba unielewe. Mimi siko kwenye mudi ya kugombana na wewe usiku huu.
Mungu, muone huyu mbwa aliyesimama hapa mbele yangu. Sawa, na usije kuniuliza mimba nimepata wapi. Tena usiutakayo kuniona nikikusumbua tena maisha yako yote.
Mimba gani? Na ya nani?
Ya baba yako. Nipishe nipite.
Nakuuliza ni mimba gani unaenda kuniletea wewe?
Nimeshakwambia ni ya baba yako, halafu niachie mkono wangu.
Sitakuuliza kwa mara ya nne tena. Mimba ni ya nani?
Ya wanaume wanaojua kuheshimu hisia za wanawake waliotelekezwa mwezi mzima na mwanaume mpuuzi kama wewe.
Sasa kama una mimba, nakwambia utaitoa.
Basi Keni alimvurumisha Ashura akiwa ameshikwa na hasira. Ashura analalamika niache, na Keni anamwambia tulia, nitakuua sasa hivi. Ashura alimwambia kwani nikiwa nayo ni yako? Keni alimvuta Ashura nywele zake na kumgongesha ukutani, ambapo Ashura alipiga ukelele mmoja kubwa sana na akashika sehemu ya paji la uso wake, akaona pamechanika na damu ikaanza kumtiririka. Alilia sana Ashura. Keni alimvuta Ashura nywele na kumburuta mpaka nje na kisha akamsukuma kwa nguvu huku akimwambia, ukiwa unanijibu mimi huo unajua unamjibu nani, na usinijibu kwa ujinga. Ashura alianguka chini na akaendelea kulia huku Keni akimuacha pale anaendelea kulia na yeye akaingia ndani. Alitoka na ufunguo wa gari kisha akamfuata Ashura alipokuwa akamvuta kwa kutumia mkono mmoja. Ashura alivyoona vile akaujichomoa katika mkono wake baada ya kumng'ata Keni na kisha akakimbilia nje ya geti. Lakini alipofika getini akakuta geti limefungwa. Akiwa anahangaika sasa kufungua geti, Keni akawa tayari amekwisha mfikia. Keni akamwambia, usidhani mimi nacheza na wewe. Akaenda akamshika tena nywele zake akamvuta na kisha akamsukuma akaanguka chini, na Ashura akapigiza tena kichwa kwa mara ya pili. Ashura huku damu zikiendelea kumtiririka alikuwa akilia na kupiga kelele za kuomba msaada. Jamani nakufa, jamani nakufa. Keni alikwenda akamshika tena nywele na kumburuza nazo mpaka kufika kwenye gari. Akafungua mlango wa gari akamsukumia ndani ya gari upande wa nyuma. Kisha akafunga mlango. Akaondoka Keni akaenda mpaka getini. Akafungua geti na kurudi tena kwenye gari. Akaingia kwenye gari, akawasha gari na kuliondoa, huku Ashura akiendelea kupiga kelele za kuomba msaada huku akipiga-piga kioo cha gari. Wakiwa ndani ya gari, Keni alivyoona kelele za Ashura zinazidi, alimkaripia akasema, we nyamaza. Alitukana matusi mawili matatu kwa ukali kabisa, na mwishowe Ashura alikaa kimya akiendelea kugugumia chini chini. Ashura Huku akiendelea kugugumia moyoni, alitazama nje, akaona kuna duka moja kubwa tu katikati ya barabara. Akageuka na kumtazama Keni ambaye ndo alikuwa anazidi kuongeza kasi ya gari, na alipotazama pembeni yake kulikuwa na kisu. Kwa hivyo Ashura akajua kabisa mimi naenda kuuawa tu. Alichokifanya, akafungua mlango wa gari na kujirusha nje, akatoka kabisa nje ya gari. Keni akashtuka akasema shit, baada ya kusikia mlio wa mtu kujitupa chini. Basi Keni akaenda kusimama mbele. Wakati huo Ashura aliangalia mbele akaona Keni anasimama, akaanza kujiinua taratibu, achilia mbali makovu aliyokuwa ameyapata kwa wakati huo. Ashura aliona maumivu makali katika mguu wake mmoja alipokuwa anajaribu kuinuka, na alipoangalia mbele akamwona Keni akiwa anamfuata kwa kasi ya ajabu. Alipoona hivyo akaanza kupiga kelele za kuomba msaada, akijua kabisa kifo chake kimekaribia kabisa. Keni akasema, hivi unajua ni hatari kiasi gani kujirusha katika gari? Wewe unataka kufa au ni nini? Akamuinua kwa mkono mmoja na kisha akambeba na kumpeleka mpaka kwenye gari. Akamdumbukiza katika buti ya gari na kisha akaifunga vyema. Na huku akisema, hangaika huko ukose hewa na ufe. Mimi nataka nitumie dakika 5 tu niwe nimeshafika. Basi Ashura akawa anahangaika kule kwenye buti akilipiga piga buti la gari, huku akijua kabisa kwamba hicho ndicho kifo ambacho Keni ameamua kumuulia. Ashura alikuwa akiendelea kupiga piga kwenye buti ya gari huku akisema, Keni, mimi sio mjamzito na sijawahi kukusaliti hata mara moja. Keni aliingia kwenye geti moja kubwa na kisha akaenda akasimamisha gari na kushuka haraka haraka kwenda kufungua buti ya gari. Kisha akakutana na sura ya Ashura ambayo ilikuwa imeonyesha imekata tamaa kabisa ya kuishi. Basi akamtoa Ashura nje na kujaribu kumsimamisha, ambapo Ashura alishindwa kusimama na akadondoka chini. Keni alimtizama na kisha akaenda kugonga geti na mara akafungua Dr. Kev. Alipomwona Keni akashtuka, akataka kufunga mlango ili kumzuia Keni asiingie. Wakati huo Keni alikuwa tayari ameshatoa silaha yake mfukoni. Kwa hivyo yule Dr. Kev akawa ameshachelewa kufunga mlango. Tayari Keni akawa ameshamwekea chuma kichwani. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuata ya simulizi yetu nzuri ya Mchepuko wa Mke Wangu. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video zingine zinazofuata. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.